Ndugu mtazamaji, nikukaribishe wewe ambaye siku zote unaungana na mimi kupata mastori, lakini pia mambo kibao ambayo yana happen hapa town, lakini pia nje ya Bongo. So usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kuzipata. So ukiweka na notification yako pale, basi itakuwa mambo safi kabisa. So tunafahamu kabisa kuna mambo mengi yanatokea kabisa katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Si nyingine bali ni kuhusiana kwamba tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akisakamwa sana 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 na aliyekuwa mama wake Zari the Boss Lady, lakini katika kusakamwa huko hakumgusi yeye tu, bali kuna wagusa watu wengi na ukizingatia si yeye kama yeye, kama unavyojua katika familia, basi baba akiguswa basi ujue mtoto ataathirika, lakini mama pia ataathirika. Lakini pia ukizingatia si mama tu wala si mtoto tu, lakini hata familia nzima na ndugu kwa ujumla lazima waathirike na jambo hilo. Haya yote yanatokana kwamba always tunafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo yame happen Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hasa kile kitendo cha Zari the Boss Lady kusema kwamba ameongezewa pesa kwa ajili ya kununua gari ambalo linaitwa Bentley, ambao ni gari linaloonekana kwamba ni la zaidi ya milioni 200 na uchafu huko. Lakini basi watu wengi wakimsakama Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari always amekuwa akijisifu na kusema kwamba yeye anajiweza kwa kila kitu, hivyo hahitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote wala hahitaji kusaidiwa kulelewa watoto wake. Lakini hivi karibuni tumeona mambo yakipinduka na Zari the Boss Lady kuonekana kwamba yeye anahitaji msaada wa moja kwa moja kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana na kitu ambacho pia kimemfanya Zari kutolewa mapovu kama yote na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali, nikizungumzia timu Hamisa, timu Tanasha, lakini pia timu Wemasepetu. Basi watu wengi wamekuwa wakimwandama sana Zari the Boss Lady kutokana kwamba huwa ana change sana maneno yake, kwamba ni mtu ambaye anajiweza na ni mtu ambaye anajiamini kwamba yeye ni boss lady na hahitaji msaada wote. Lakini kutokana na mambo ambayo yana happen, kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwa Zari the Boss Lady, basi tumeona kabisa inakuweje Zari the Boss Lady akiwa mtu ambaye anajiweza kabisa na anafikia hatua ya kuongezewa pesa katika kigali kama kile cha Bentley, ambapo basi yeye amefunguka na kusema kwamba la hasha, gari hilo amenunua yeye kama yeye na pesa alizoongezewa ni kidogo tu, na pesa kuongezewa pesa si tatizo, hakuna mtu ambaye yoyote anaweza kukataa pesa za kuongezewa katika kitu fulani. Hatimaye watu mara kwanza walianza kukoti kwamba Zari the Boss Lady gari lile linawezekana kabisa alinunuliwa moja kwa moja na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini baadaye baada ya kubadanishwa sana na mashabiki aliweza kwenda katika Insta story yake na kusema kwamba gari lile bwana ni kama watu hawaelewi nini maana ya kuongezewa kitu kidogo. Kuongezewa kitu kidogo maana yake ni wewe una plani kufanya kitu fulani, lakini anatokea mtu fulani anasapoti kile kitu, na hicho ndicho kilichotokea kwake na Diamond Platnumz. Basi bwana, kutokana na kusakamwa kwa Zari the Boss Lady, basi imekuwa pia Diamond Platnumz akiandamwa sana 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 na mashabiki kutokana na swala hilo kwamba azungumze ukweli, ni kweli, je, amemtumia Zari the Boss Lady hela ya kununua gari ama hajamtumia? Lakini basi kutokana na sakata hilo linaloendelea kabisa, basi mtoto wake ambaye anajulikana kwa Tiffah Dangote Ambaye watu wengi wanapenda kumuita hivyo, ambapo ni princess huyu, ambapo akionekana kwamba ana mambo makubwa sana atakuja kuyafanya katika kipindi cha ujana wake ama katika kipindi ambacho atakuja kukua. Tunaambiwa kwamba always nyota njema huonekana asubuhi. Basi nyota njema kwa Tiffah Dangote inaonekana kabisa yeye atakuja kumeki headline kubwa sana na atakuja kufanya vitu vikubwa sana kutokana kwamba ana vipaji vingi sana. Ana kipaji ambacho anaweza kufanya comedy, ana kipaji ambacho anaweza kupika, ana kipaji ambacho pia anaweza kufanya vitu vingi vingi kabisa, kuimba, kudensi, lakini mambo mengi sana. Ambapo kutokana na swala hilo basi imechukuliwa kwamba basi Tiffah ama Latifa Abdul Latifa Nasib kama Latifa Princess Tiffah amechukia sana ama anachukia sana kitendo cha baba yake kuhusishwa katika vitu ambavyo si vya msingi, ambapo Tiffah amezungumza kwamba amesema kwamba na anaomba kabisa baba yake aachwe au amwache baba yake aendelee kufanya harakati zake za muziki ili aweze kukuza tasnia yake. Basi maneno hayo yametoka kwa watu wa karibu kabisa wa Tiffah, ambapo wamepenetratisha maneno haya na kusema kwamba Tiffah ameweza kuongea kwa uchungu kabisa kuona watu wanamzihaki baba yake Diamond Platnumz kwamba sijui hawalei wakina Tiffah, kwamba sijui aliwaacha. Akasema yule ni baba yake na hakuna mtu ambaye au hakuna mwanaume ambaye atampenda zaidi ya baba yake yeye. Basi Tiffah ameonekana akiongea kwa uchungu kabisa na kuonekana kwa kabisa ameguswa na kitendo kile cha watu kumwongelea mtu mzima Diamond Platnumz vibaya, ambapo yeye mwenyewe ameshindwa kujizuia na kuonekana kwamba ameguswa sana na tatizo hili na hivyo kuamua kufunguka. Lakini haya yote yanatokana na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kutokuwa katika maelewano kwa muda mrefu. Hivyo tunajua kabisa fahali wawili bwana wakigombana nyasi peke yake huumia, hivyo watoto wamejikuta wakiumia kutokana tu kwamba fahali wawili wameshagombana, hivyo watoto wapo mkutukati. Hivyo wazazi wanapogombana, watoto pia hubezi katika ule upande ambao utakuwa na power na ambao wapo karibu nao. Basi tumeona kabisa baada ya Diamond Platnumz Simba kugombana na Zari the Boss Lady, basi ilikuwa hakuna issue nyingine wala hakuna kitu ambacho kitaweza kuwakutanisha Tiffah na Nillan kwa baba yao Diamond Platnumz. Lakini sasa kutokana na sasa hivi kwamba kama vile mambo yameshakuwa shwari kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hivyo basi watu hawa wanaonekana kabisa sasa hivi kupatana na wakuongea vizuri. Sasa hivi tunamuona kabisa Diamond Platnumz anaweza kumposti Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady pia anaweza kumposti Diamond Platnumz na kumsifia vitu kama hivi na vile. Basi mambo kibao, ikiwa haya yote ni udambwi udambwi tu kuonyesha kwamba sasa hivi wako okay, wako right, wako vizuri, kitu ambacho mashabiki wengi wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady wameipokea ama wamepokea haya mazungumzo mazuri ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini bado kuna chokochoko nyingi sana, wengine wakisema kwamba Zari the Boss Lady hakuna chochote anachohitaji, lakini ni baada ya kuona Tanasha Donna ameondoka mikononi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo basi anatafuta mianya ya yeye kupenetrate ili awe mtu wa Diamond Platnumz, ili aweze kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz. Hivyo kwamba ile ni kama ana akti, anajifanya, anajipendekeza ili mradi tu arudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho mimi na wewe kusema za ukweli tunaona kabisa inawezekana ikawa ni kweli, lakini pia inawezekana watu hawa kuna vitu ambavyo vinaendelea, mimi na wewe hatuwezi kujua, lakini tu unaambiwa bana, si lazima mtu aongee, lakini vitendo tu vinaonyesha kabisa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz sasa hivi wanapatana, mpaka Zari the Boss Lady kusema kwamba Diamond Platnumz Ameweza kumwongezea pesa ya kununulia gari. Ujue hicho sio kitu kidogo kama wewe unavyofikiria, ni kitu ambacho kinagusa watu wengi sana na kitu ambacho kinaonekana kipo very serious na kuonekana watu hawa kwa kweli mpaka sasa hivi hawana tofauti tena, kwa sababu angeshakuwa na tofauti, usitegemee kama Zari the Boss Lady angeweza kumpamba Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona Zari the Boss Lady always huwa anamuopozi sana Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunamuona wote wapo right na wote wakipendana kabisa na kila mmoja kumposti mwenzake. Basi bana, ikiwa hii hapa ni Dar Live Trends, so usisahau kusubscribe na kubofya notification yako kwa ajili ya kupata habari nyingi sana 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 za mastaa Bongo na nje ya Bongo zinazo trend. Mimi ni kuage mtazamaji wangu, tutaonana next time.